12 mwezi Machi mwaka 2023 ndo tarehe na kipindi ni Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zuberi, tayari kabisa kwenda nawe hadi saa 5:30 asubuhi hii ya leo, kipindi ambacho kimegawanyika katika awamu tofauti. Awamu ya kwanza tunakuwa na mmoja kati ya malegend waliowika kwenye anga za kimichezo hapa nchini kwa miaka kadhaa iliyopita. Tukianza miaka ya nyuma kabisa, tumekuwa tukiibuka hapa na magwiji ambao walitamba katika soka ya Tanzania miaka 1960 huko miaka ya 70 na miaka ya 80. Leo hii tumesogea miaka ya 1980 hadi 1990 mwanzoni kuelekea katikati, ambako mitaa ya Kariakoo, pale mtaa wa Kongo Kariakoo, kulikuwa kuna klabu inaitwa Red Star, nyota nyekundu, klabu maarufu sana jijini Dar es Salaam wakati huo. Kwa wana Dar es Salaam wakati huo, wana Saigon wanaikumbuka sana klabu yao, maana watu wa Saigon ukiondoa Simba na Yanga, klabu ambazo walikuwa wanazisapoti sana ama wanazishabikia, kwanza ilikuwa ni Cosmo na baadaye ni Red Star. Huko tunakutana na mmoja kati ya viungo maridadi kabisa kuwahi kutokea katika soka ya Tanzania miaka 1980 hadi 90 mwanzoni kuelekea katikati kumalizia soka yake, na huyu si mwingine ni Hamisi Suleiman Dilunga, mchezaji ambaye baada ya kutoka Red Star alikwenda kumalizia soka yake visiwani Zanzibar katika klabu ya Malindi, akiwa na rekodi ya kushinda ubingwa wa ligi ya Zanzibar na ubingwa wa ligi ya Muungano mfululizo mwaka 1992 kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Malindi ilikuwa chini ya mfadhili Naushad Mohamed ambaye aliifanya ikawa klabu tishio sana katika soka ya Tanzania hadi wakaweka rekodi ya kufika nusu fainali ya klabu ya kikombe cha CAF mwaka 1995, ingawa wakati huo tayari Dilunga alikuwa amekwisha tundika daruga zake. Naam, Dilunga, habari za asubuhi.
Nzuri, nashukuru Mungu, kwema.
Maelezo yangu yako sahihi ama kuna sehemu unaweza ukanisahihisha kidogo?
Hapana, sahihi kabisa.
Sawa sawa. Nikukaribishe kwenye studio za Sports AM, kipindi ambacho hutoa fursa kwa wanamichezo ama wachezaji wa michezo tofauti waliowika katika zama zao kuja kwanza kuwakumbusha mashabiki wao wakati huu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kama alivyokujalia wewe bado wako hai, lakini pia kukifahamisha kizazi cha sasa kwamba miaka hiyo mambo yalikuwaje katika nchi ya Tanzania kwenye medani ya michezo.
Nashukuru. Sawa sawa.
Bwana, nikumbushe, ulizaliwa Oktoba 8 mwaka 1959 Kisarawe.
Kisarawe nashukuru.
Kisarawe kubwa ni sehemu gani haswa?
Pale pale Kisarawe mjini, wilayani pale pale.
Unajua kwanza hizi Kisarawe ziko mbili. Kuna hii Kisarawe ya huku Kigamboni ya mkoa wa Pwani.
Kisarawe mkoa wa Pwani.
Hapo sawa sawa tumeelewa.
Kisarawe mkoa wa Pwani.
Okay. Na wazazi wako walikuwa ni wakazi wa huko huko?
Walikuwa wakazi wa kule kule, sio wahamiaji.
Si wahamiaji? Kule ndo kwa Wazaramu wenyewe kule.
Kule kwa Wazaramo wenyewe. Sasa sana tu.
Ngomani barabara. Sawa sawa. Na huyu mzee Dilunga haswa alikuwa anafanya shughuli gani?
Babangu mimi alikuwa mwalimu wa shule za msingi.
Mwalimu shule za msingi. Kisarawe ya Pugu naizungumzia.
Pugu ya Kisarawe Pugu.
Huko si ndo hata Mwalimu Nyerere alikuwa anafundisha huko.
Unampita lakini pale. Pugu unapita mbele.
Lakini miaka hiyo mwalimu anafundisha Julius Nyerere na mzee Dilunga naye alikuwa anafundisha.
Anafundisha.
Kwa hiyo kama kuna vyama vya walimu na harakati za uhuru, itakuwa mzee Dilunga naye kwa namna moja ama nyingine alishiriki.
Yupo atakuwa. Alishiriki sasa.
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Ya salama.
Naam, naam, naam. Na mama naye alikuwa anafanya shughuli gani?
Mama alikuwa mama wa nyumbani.
Mama wa nyumbani. Maana mama zetu bwana wakati huo bwana kama wakaangi basi watachoma pale mlangoni, baba anakwenda kufanya pilika Vitumbua, chapati chapati, mandazi, chakula cha mchana, sawa sawa.
Kwa mpishi mzuri sana wa vitumbua. Sasa.
Ilikuwa nyumba za Kiswahili zile ukiingia kuanzia nyumba ya kwanza hadi ya mwisho. Nyumba ya kwanza bajia, nyumba ya pili vitumbua, nyumba ya tatu chapati, nyumba ya nne kashata, nyumba ya tano kuna mzee anauza kahawa pale.
Sasa. Kweli kabisa. Hivyo hivyo. Sasa.
Haya bwana. Na una uhusiano wote na marehemu Maulid na Abbas Dilunga, wachezaji wengine mahiri kwa kutokea kwenye soka nchi? Kwa wasiofahamu, Maulid Dilunga alipewa jina Mexico. Yeye alicheza klabu ya Yanga miaka ya 70 na Abbas pia kadhalika alicheza Simba miaka ya 70. Huyu Abbas yeye alikuwa kwenye kikosi cha Simba kilichofika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1974 wakitoa Hearts of Oak Ghana katika robo fainali. Walifunga 2-2 kule kwao Accra, magoli alifunga Adam Sab marehemu na Abdallah Kibadeni.
Ndio.
Hapo wakaja wakatoka sare. Semifinal wakaenda wakatolewa na Mehra El Kubra kwa penalti Simba alishinda 1-0 hapa, goli anafunga Said Ali, shekhe wetu. Kule wanakuwa anafunga 1-0 kwenye penalty shootout, Simba anatolewa. Ikazuka story mambo sasa, sijui alitishiwa tishiwa na nini goalkeeper wa Simba huyo mambo sasa. Na Maulid yeye alikuwa kwenye kombaini ya Afrika ama timu ya taifa ya Tanzania iliyoshiriki michezo ya Afrika mwaka 73 Lagos, Nigeria.
Sawa sawa.
Baada ya michezo ile, yeye pamoja na goalkeeper Omari Mahadhi wakateuliwa kwenye kombaini ya Afrika iliyofanya ziara katika nchi mbalimbali, michezo ya kirafiki, mojawapo ni Mexico. Sasa alivyorudi kutoka Mexico ndo akapewa na jina la utani Mexico.
Mexico. Sawa sawa.
Moja kati ya vituko ama visa vya marehemu Maulid Dilunga ni kuna mechi moja ya Simba na Yanga. Alikuwa ni mtu wa vyombo, Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani. Kuna mechi moja ya Simba na Yanga aliingia mwaka 70 na ngapi sijui, 72. Si ndio 72 alishinda goli 1-0.
72.
Basi 73 alishinda Simba goli la Idari ya Bedi. Akapiga goli, baada ya kupiga goli akatoka nje akavua akaenda kwenye kilabu kuchapa mambo. Hivyo hizo stories zipo Dar es Salaam kwa wazee ambao walishuhudia hayo mambo. Sasa hawa Maulidi na Abasi, Mwenyezi Mungu amesha wachukua.
Wapumzisha.
Sasa nataka nikuulize wewe bwana.
Sawa.
Ilibidi niwaeleze kwanza mweze mtazamaji, hawa Maulidi na Abasi ni nani?
Ndio.
Una uhusiano nao wote hawa?
Katika familia yao wale walizaliwa 10.
10.
Baba yake Abasi ndo wa kwanza kabisa kuzaliwa.
Ndio, ndio.
Babangu mimi wa tatu.
Aha.
Maulidi Dilunga wa sita kuzaliwa.
Aha. Sawa sawa. Da, story nzuri sana.
Maulidi babangu mdogo, Abasi bra zangu.
Aha. Na hao kuna hawa vijana waliocheza miaka hii ya karibuni, Hassan Dilunga na Said Dilunga. Na wenyewe mna uhusiano nao wote?
Saidi ni mtoto wake Abasi.
Said ni mtoto marehemu Abasi. Sawa sawa. Na huyu Hasani jina tu.
Ila Hasani nafikiri jina tu, lakini hatuna uhusiano naye.
Sawa sawa. Na wakati tunasoma shule ya msingi Chanzige pale Kisarawe, ulicheza michezo ya UMISHUMTA, ilikuwa ishaanza wakati huo?
Kipindi kile bado. Kipindi kile bado.
Sawa sawa. Ilikuwaje sasa ukahamia Dar es Salaam darasa la 6 kwenda kumalizia elimu ya msingi katika shule ya Uhuru Mchanganyiko?
Kwa sababu mzee alikuwa mwalimu.
Ndio.
Sasa alihamishwa,
Ah.
akaenda kusoma mambo ya viziwi. Kwa hiyo shule ya viziwi ilikuwa pale Uhuru Mchanganyiko.
Uhuru Mchanganyiko
Kwa hiyo ndo akahamia pale pale na mimi nikawa nimehamia pale.
Kwa hiyo ukiwa Kisarawe pale hata Chandimu kucheza.
Chandimu kwa anacheza mtaani.
Timu zipi? Mtaani.
Timu ndogo tu mtaani tu.
Vya watoto vya mnakusanyika mnaweka magoli madogo.
Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa bado mdogo.
Na kwa hapa Dar es Salaam timu yako ya kwanza kabisa ni Kabakaeka.
Kabaka.
Mlikuwa mnakaa Ilala?
Pale pale ndani shule huo.
Aha. Sawa sawa. Kwenye nyumba za walimu.
Za walimu.
Okay, mtoto wa mwalimu ugusi wewe.
Kwa ndani shule huo pale pale.
Unapora vibajia vya watu. Watu.
Yaani kitoka mtaani ndo naenda mtaa Songea pale Kabaka ndio ilikuwa timu yangu.
Sawa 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 sawa. Unawakumbuka vijana waliokuwa nao Kabakaeka wakati ule mkiwa mnacheza soka ya watoto ambao na wao baadaye wakapanda wakafika ngazi ya juu kisoka?
Pale nakumbuka nilikuwa na Muhsin Barbu, Muhsin na mdogo wake lakini ashafariki marehemu Swale.
Busini Barabu umecheza naye.
Swale Swale, wale nilikuwa nao pale Kabaka.
Saleh Barabu namkumbuka.
Lakini muda huo mwingi kisha kina Kizenga, tulikuwa na kina Swedi, Swedi mkubwa wale.
Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Nilikuwa nao timu ya vijana pale Kabaka.
Aha, yule ambaye alicheza Kigoma baadaye. Baba yao hao akina Saidi.
Alikuwa hakucheza sana, wale ndio watoto wake, si watoto wa ndugu zake.
Watoto wake. Kusi, unazungumza Saidi Kusi.
Swedi, Swedi, Swedi.
Okay. Na ilikuwaje ukahamia Shangwe ya Ilala kote za bandari wakina Mahadhi pale?
Pale baada Kabaka sasa kuwa na wale wana timu kubwa, sisi kwa vijana tukaamua tu tuanzishe timu yetu tuingie na kwenye ligi kabisa.
Ndo Shangwe.
Shangwe.
Aha.
Kwa pale kina
Na zote zilikuwa zinaangalia na Uhuru Mchanganyiko.
goli ile ambalo limejengwa shule ya Benjamin Mkapa, goli la huku. Zile kota ndio nilikuwa naangalia kwenye klabu yetu pale, ndio nilikuwa naangalia ile goli.
Sawa sawa. Na huku Shangwe na kwenyewe vijana gani waliokuwa nao baadaye na wenyewe wakawa maarufu sana katika medani ya soka?
Ndio tukaanzisha ile Shangwe. Pale nakumbuka alikuwa Charles Msami, marehemu Charles Msami. Lakini wengine wote walisha hivi timu za chini.
Aha.
Lakini mtu ambaye alikwenda juu zaidi alikuwa Charles Msami, ambaye alikwenda prisoner.
Aha. Alikwenda prisoner.
Lakini ameshafariki sasa.
Ndiyo, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Sawa sawa. Na ikawaje sasa ukatoka Ilala kabisa na kwenda Temeke kujiunga na Sifa Politani ya Tandika ambayo nakumbuka ilikuwa daraja la 3 miaka hiyo nadhani.
Pale sasa baada ya kufikisha miaka 19 nikaamua sasa kwenda kujitegemea. Sikutaka tena kukaa na mzee pale. Mzee naye alihamishwa kwenye shule yao vizuri Buguruni kutoka Ilala pale. Kwa mimi nikaamua sasa Nikaanza maisha ya kujitegemea, ndo nikahamia kule Tandika.
Aha. Hebu kwanza nipe sio maisha ya kujitegemea. Ulikuwa unafanya kazi sehemu wapi?
Nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam Printers.
Aha, kwa ulienda kupanga kule vyumba vya bei nafuu.
Nienda kupanga. Nilikuwa na rafiki yangu pale nilikuwa naye ndo akanishawishi nikaenda kukaa kule.
Bwana njoo ukae huko vyumba bei rahisi. Shilingi ngapi wakati huo? Shilingi 2 nini?
Na sikumbuki kwa ilikuwa 79 nakumbuka.
Ah, bwana. Mji mkongwe lakini Temeke. Unajua moja kati ya miji ambayo ilianza wakati vitongoji vyetu vile vimeshasimama huku Sinza ni maporini miaka hiyo.
Sana.
Sinza Dar es Salaam inaishia Manzese.
Sana, Sinza ilikuwa bado. Hiyo Tandika, Toroli, Keko,
Manzese pale urafiki unapita hivi zile kota tu huku kote pori pori huku.
pori tupo.
Mm. Haya, ukiwa pale Sifa Politano najua ile ni timu ambayo mafundi wengi wa Temeke walipita ile timu.
Sasa.
Wengi sana.
Sasa.
Wewe utajie baadhi ambao ulikuwa nao pale Sifa na baadaye wakafika mbali.
Pale kwa Salum Abubakar, Shua Boy.
Shua Boy. Babake Shua Boy wa Yanga.
Babake Shua Boy nilikuwa naye pale.
Mm.
Alafu tena akachipukia Selemani Mkati.
Selemani Mkati Mangwito. Kwa nini namuita Mangwito? Kwa ile jina la Mangwito lilianziaga wapi?
Sijui mimi nilikuta tu watu wamempa mashabiki.
Mlikuta pale pale.
Mimi nilikuta tu.
Mimi nifikiri ilianziaga ziaga angalau sigara pizna huko.
Hapana, pale pale.
Kumbe la tangu yuko mdogo. Mangwito
Na alafu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim Ebingi, alikuja hata kucheza Yanga lakini hakuendelea sana.
Mm. Ndio. Mm-hmm. Mwingine? Mm.
Wengine hata sikumbuki sana bwana.
Sawa sawa.
Alafu hapana.
Shukrani sana bwana. Kuna mtu kutoka Mwanza anaitwa Shebi Kantona anasema anamkumbuka huyo fundi Hamis Dilunga, alikuja na Red Star hapa na Pamba kilipigwa wakati huo Pamba wako na midfield Halfan Ngasa, basi katikati palichafuka kweli kweli.
Ndio. Pamba. Sasa.
Shukrani sana Shebi kutoka Mwanza bwana.
Sasa kabisa.
Nyinyi watu wa soka mna kumbukumbu kidogo au mnasimuliwa labda na maana Shebi nakuona kama kijana mdogo sana. Wewe ulimuona kweli Dilunga? Haya. Ulikaa kwa misimu mingapi pale Sifa Politan?
Pale tangu 79 nimehamia pale.
Mm. Mhm.
83 nilikuwa nikaa mpaka 90, lakini 83 nikachukua na cha nyekundu.
Mm. Mhm. Sawa sawa. Wao Red Star walikuona wapi?
Red Star sana nilikuwa naona pale uwanja Benjamin Mkapa pale.
Uwanja wa Mkapa. Wakati huo unaitwaje? Wakati uwanja wa Mkapa pale.
Wakati huo bado huo kidongo chekundu.
Unaitwa huo mchanganyiko. Kidongo chekundu.
Pale ilipojengwa shule ya Benjamin Mkapa pale.
Ndio. Kwa kidongo chekundu.
Unajua
Uwanja huu mchanganyiko.
pale wakati tulikuwa na shangwe kidongo chekundu.
Kidongo chekundu ndio.
Wakati tulikuwa na shangwe tulikuwa tunacheza sana pale.
Sawa sawa.
Sasa wale wazee kina Bamchawi walikuwa wanakuja sana kuangalia angalia pale mechi nini.
Mm.
Wakaniona pale.
Mm. Lakini kwa nini sasa walikuacha pale ukaenda Shangwe na ukaenda Sifa?
Walikuwa wanafuatilia.
Walikuwa wanafuatilia kote.
Walikuwa wanafuatilia.
Aha. Hebu niambie kabla hujaenda Pilsner, kabla hujaenda Red Star, kituko kipi wakati unacheza mechi za chini, timu za chini chini hizi, Shangwe, Sifa, kituko kipi ushawahi kutokea ama kufanya uweze kukisahau kabla hujapanda kwenye ngazi za juu? Kwa mpira una mambo mengi.
Mambo mengi. Nakumbuka wakati niko Politani kulitoka kikombe Kigamboni, uwanja wa Machava wanaita, nakumbuka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa timu nyingi Sifa Manzese wale Magomeni wale kina Mwili Siso, kina Isaac Mwaka, kuna kikombe kilitoka kule.
Mm. Mm. Mhm.
Bahati nzuri tukaingia finali tukachukua kikombe.
Mhm.
Sasa wakati tumepewa kikombe nataka kupanda pantoni wale Sifa wale.
Mm. Mm.
Ilikuwa vurugu unajua kipindi kile, watu wa Manzese na watu wa Tandika.
Mm.
Mpaka kwenye kikombe akafikia hatua kwamba kikombe msichukue mje kuchukua kesho.
Mm.
Unaona?
Vurugu za wanajeshi
Wauni tu wa timu, wapenzi wa timu Manzese na Tandika, unajua.
wauni wa timu ya kule ya Tandika. Lakini kule miaka hiyo ilikuwa mkienda kule nasikia viwanja vya jeshi mkicheza mkizifunga timu za jeshi hamtoki kule.
Sasa baada ya kutoka pale wakaambia sisi tupeni kikombe, mambo mengine tuacheni wenyewe.
Ah.
Lakini wale tumefanikiwa sisi, wale hawakupanda pantoni.
Hakupanda.
Hawakupanda sababu unajua mtiti wake utakuwa mkubwa. Wale wenye kikombe walishindwa, wakaambia kikombe nini mchukue kesho sababu ya vurugu.
Mm. Ndio.
Kaambia tupeni tuacheni wenyewe.
Mm.
Hawakupanda pantoni wale Sifa. Tumepanda sisi tulivuka ndo akaya.
Sifa Politan ya Manzese.
Ya Sifa Manzese wale. Ndio tulicheza nao finali.
Waliwaogopa. Waliwaogopa.
Sasa
Lakini mtito ukitokea inakuwaje wa Sifa Manzese na Sifa ya Tandika?
na unashukuru Mungu hakutokea, ingetokea singekuwaje.
Ilo washachapana chapana sana.
Chapana chapana sana.
Mpira wa zamani kuona vituko vyake sana.
Sasa ile sikumbuki. Yaani ile siwezi kuisahau.
Na watu walitoka pale Kigamboni mpaka Tandika ile na kikombe chao, kikombe chao.
Mchaka mchaka maandamano. Wewe zilipokuwa zinatokea vurugu kama hizo ulikuwa unakuwa katika hali gani ya kupambana ama unataka
Hapana, ubavuni kwa sina.
Haya bwana, kuna mtu askari magereza rafiki yangu huyu George wa Tanga anasema kaka Mahmud, huyo Dilunga alikuwa midfield hatari sana, nimemshuhudia Tanga, walicheza na Coastal tena Nyota Nyekundu walifikia Mkwakwani Lodge barabara ya kwanza.
Sawa sawa kabisa.
Jamaa anajua sana.
Sawa sawa.
Haya bwana, Dilunga mwenyewe ameafiki, amesema sawa sawa.
Sawa sawa kabisa.
Leo mtajitokeza wengi tu, hata kila karibu mzika mtasema mnamfahamu Hamisi Dilunga. Huyu sasa niwaambie, huyu sio Asali Dilunga, huyu ni Hamisi Dilunga. Na kila mtu unaona naye anasema anamfahamu Dilunga. Haya. Chuma hicho muulize Red Star, mimi Adamu wa Goba. Bwana, haya bwana, sawa, naona mko wengi, tuendelee na mahojiano yetu. Message nitasoma mwishoni kabisa mwa mahojiano haya. Na Red Star kuna kitu alikupa kusaini kwao, ama wazee wa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani, kina Bamchawi walikuwa wanajua kuuza maneno sana.
Hapana, pale nilipoenda pale nikakutana na Fakhruddin Club, MJ Fakhruddin.
AMJ ndo alikuwa mfadhili
Chukua kama 2500.
2500 mwaka 83.
83.
Hiyo 2500 hiyo kama ungeamua kwenda Chamazi wakati huo, si ulikuwa unanunua Azam Complex yote ile.
Hamna.
Wewe ulifanya nini hiyo hela? Wewe ulifanya nini? Unajua hela ina historia sana katika utafutaji. Even mimi nina historia.
Ndio.
Nilivyoanza kushika hela ya kwanza, mshahara wangu wa kwanza, hivi tusiwezi kuzisahau. Umeona bwana?
Ndio. Ndani furniture tu, ndani nikachukua furniture zangu basi.
Furniture nini na nini?
Vitanda, viti, maredio nini itosha hela yote.
Ilitosha hela yote. Na mziki kidogo, redio zetu zile za tepu mbili, tepu moja.
Itosha.
Hatari sana bwana. Sawa. Ni kocha gani alikupokea pale Red Star?
Pale marehemu Omari Mahadhi ambaye ndo tulipanda naye.
Mahadhi Benjamin. Hata Shangwe hakuwahi kufundisha Shangwe yule, maana wale ndio walikuwa wazee wa kota za bandari.
Shangwe hajawahi kufundisha. Yeye alikuwa anakaa tu, lakini hajawahi kufundisha.
Alikuwa anakaa tu nje ya nyumba yake pale anaangalia vijana.
Maeneo yale
Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi ndio mlikuwa mkaipandisha Red Star. Mlikuwa daraja la kwanza.
83, 85 tukapanda.
Mlipanda pamoja na RS Kagera ya Bukoba.
Ndio.
Ilikuwa msimu wa mwaka 84.
Tukawacha African Sports.
Wakati huo ligi daraja la pili, sasa hivi ndio championship kihadhi. Ilikuwa si mchezo.
Sana.
Shindani mkali kweli kweli.
Sana, ushindani ulikuwa mkubwa sana. Sana.
Hebu tukumbushe huu msimu ulivyokwenda mpaka mkapanda nyinyi na RTC Kagera na si timu nyingine.
Si kwanza kituo kilikuwa Mtwara.
Tukumbushe. Ndio?
Timu nne kwa sisi, Korosho wenyewe pale wenyeji. Kilimanjaro wale nini, kuna timu ya Kilimanjaro sisi inaitwa nini? Na Mazao Iringa.
Kitex kwa ya Arusha. Kilimanjaro ilikuwa na timu yao moja hivi.
Ndio walikuwa na timu yao Kilimanjaro na Mazao Iringa.
Mwisho wa siku
Ndio tukapita sisi na Kilimanjaro, ICC ya Kilimanjaro.
mlipita nyinyi na AICC ya Arusha.
Ilikuwa kila kituo inatakiwa timu moja, katika timu nne inatakiwa itoke moja, tukatoka sisi tu Red Star.
Nyinyi peke yenu. Kwa mlivyoenda mkaenda.
Kule ikatoka Biashara na African Sports. Kagera na African Sports. Finali ndio ikao no, timu tatu hizi natakiwa ipande mbili baki moja.
Okay.
Lakini mimi sikufikia kwa sababu niliumwa sana kutoka Mtwara. Kwa hiyo hata ile finali mimi sikuwahi kucheza.
Aha. Okay. Kwa hiyo mliwafu kucheza lakini haukwenda wala matokeo ukumbuki.
Sikuenda kabisa yani kule, nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa nyumbani, sikumbuki.
Sawa sawa. Baada ya kufanikiwa kupanda. Kwanza niambie wachezaji ambao mlikuwa nao wakati mnapandisha timu.
Nakumbuka tulikuwa goalkeeper pale Mtoro Magoso, Morris Magoso.
Mtoro ana undugu na Fikiri Magoso
Hapana, sikumbuki.
au Morogoro tu. Ewa Magoso, kama unafuatilia hichi kipindi bwana, tutumie hata message tu bwana, tuambie kama huyu Mtoro Magoso mlikuwa mna udugu naye.
Na Morris Nyuchi.
Kuna mtu atuambie Mkahamba anasema salamu alaikum da, hiyo timu naikumbuka kwa kadi nyekundu, hasa yule beki wao Rosta Ndunguru. Rosta Ndunguru alikuwa winga bwana, alikuwa winga midfielder bwana.
Winga.
Rosta, unajua Rosta basi nachosikitika ni kwamba wanaopotosha kuhusu marehemu Rosta Ndunguru ni watu ambao walikuwa wanamsikia wa kumuona. Unajua wengi walikuwa waendi mpirani.
Ndio.
Rosta ni kama marehemu Saidi Mwamba hivi. Alikuwa ni mtu anayecheza nafasi za mbele lakini ana mambo.
Mambo mengi Arosa sana sana sana.
Yaani lazima ana vijambo yani lazima ule konga, lazima ule Pepsi, lazima kidogo umeona. Alikuwa ni kiungo Kiungo mshambuliaji, winga midfield. Ila alikuwa anajua kuchapa mpira wa kiume, alikuwa anaucheza. Yaani sio mtoto wa mjini kwa hakuwa beki.
Rosta.
Mabeki wa Red Star utawasikia tu baadaye katika stori zinazoendelea.
John Bosco,
Bwana Amin Kahamba, bwana jamaa yangu wa Geita Gold. Sawa. Waliopandisha timu wengine Magoso, wewe, Morris Nyuchi goalkeeper,
Morris Nyuchi goalkeeper, fullback John Bosco, fullback Mbaraka sana.
John Bosco namkumbuka jamaa alikuwa mpole sana, mlokole yule.
Fullback Mbaraka Mohamed na Haruna Maundu. Pale kuna Paziali, Mohamed Nyauba, Faustin Kibingwa, Rosta,
Rosta,
John Manyama, Steven Chibichi, George Makunde,
John Steven Chibichi. Kama timu ile ile tu. Aha.
Mwimbage Omari.
Mwimbage Omari.
Hao nakumbuka ndio.
Na. Sawa sawa. Na baada ya timu kupanda kuna watu kidogo uwezo ulionekana namna gani wakaachwa, na unawakumbuka wale waachwa achwa? Kuna mtu katukumbusha ile timu ya Kilimanjaro, kutoka Kilimanjaro Machine Tools. Hiyo timu Kilimanjaro si ndio ile iliitwa Machine Tools? Na mwingine anasema namkumbuka sana Dilunga, alikuwa kama Chota Chama.
Oho.
Hey, oho, kumekucha. Bwana huyu jamaa anasema Dilunga alikuwa kama Chota Chama. Hii ngoja niisome vizuri. Na huyu anaitwa nani huyu? Sule Msiagi wa Arusha. Namkumbuka sana Dilunga, alikuwa kama Chota Chama, Sule Msiagi wa Arusha.
Bwana.
Haya bwana. Bwana wewe unamjua Chama? Unamuona anavyocheza?
Namuona anapocheza.
Tunaambiwa wewe ulikuwa kama Chama. Unaona?
Inawezekana watazamaji ndio wanajua.
Sawa bwana. Mwingine ambaye anaweza akanithibitishia kwamba Hamis Dilunga alikuwa anacheza kama Chama, basi atuandikie ujumbe hapa ama mpinge huyu Sule Msiagi. Sawa sawa. Wale wacho unawakumbuka?
Wacha siwakumbuki sana.
Na kuna walioongezwa kuja kuiongezea nguvu timu baada ya kupanda, unawakumbuka?
Waliongezwa nakumbuka baada ya kupanda wale Simba B walikuwa na timu yao, ndio wale kina Rosta wakaongezwa pale.
Sijakuelewa. Rosta alipandisha timu?
Pale alikuja kuna wachezaji watatu kutoka Simba B.
Ndio wale kina nani wale wakina mmoja yule wale wa Simba B ambao walikuwa ushaanza mpaka timu wakubwa walikuwa wanacheza mechi uzao wa kina Nico.
Nakumbuka nilipopanda ndio. Sawa sawa. Wakaja pale wachezaji watatu.
Watoto wa Nabi Kamara wale. Nakumbuka watu watatu.
Wale ndio kuja kuongeza nguvu kidogo.
Nakumbuka majina nasema watu mmoja mtu wa kanda ya ziwa kiasili.
Ndio majina hata mimi
Bwana majina amenitoka vipi bwana
Sana hata mimi amenitoka sana. Wale watatu kuja kuongeza nguvu kutoka Simba B.
Philbert akwepo Rubira.
Hapana, Philbert hakuwepo.
Mwingine? Mwingine?
Sikumbuki vizuri bwana, muda mrefu ushapita. Kumbukumbu zinanipotea.
Washaanza kupingana. Adel Muhammad anasema huyo kumfananisha Dilunga na Chama ni kumkosea adabu Dilunga.
Do.
Ilikuwa timu ya Kilimanjaro Machine Tools. Asalamu alaykum. Bwana wameanza kuchapana wenyewe.
Oho.
Watu wanasema wewe ulikuwa zaidi ya Chama. Haya sawa.
Do.
Wanachapana wenyewe, kwa sisi tuangalie tu. Au unasemaje Dilunga?
Sasa wao ndo watazamaji.
Wenyewe wataamua wenyewe. Kumfananisha huyu bwana na Chama ni kumkosea huyu adabu. Tukiwaambia sisi watoto wetu bwana kina Mpenya bwana, kuna watu walikuwepo wanakwambia Chama bwana, kuna vijana wa siku wanakwambia tangu Tanzania imeanza mpira hajawahi kuwa kama Chama. Sasa anakuambia kazaliwa 95. Unamwangalia unakaa unamwangalia unasema huyu kweli Dennis Kadito anaongea hapa.
Ndio, yani umwangalie tu, inabidi uwe mpole tu.
Kwa hiyo unamwangalia unamwacha.
Sasa.
Kijana mwaka 95 anakubishia mshipa unamtoka, hakuna kama Chama, njia je kutokea kama Chama.
Wakati Red Star yenyewe imeshuka mwaka 90.
Unamwangalia unamwambia wewe, kwa kuna mtu Nico Njole unamjua wewe?
Angalia.
Niko. Wewe sema kuna midfield. Mimi mpaka leo nisema katika watu ambao nimewaona mimi wa miaka waliocheza mpira miaka ya 80. Nico yule Charles Boniface Mkwasa alikuwa anacheza rafu kwa Nico.
Ni shughuli ilikuwepo.
Mkwasa ilibidi acheze rafu kwa Nico. Na yani Mkwasa alikuwa na mudu Simba na Yanga zinapigwa, Mkwasa battle ya of the midfield Simba Nico. Mkwasa yuko Yanga midfield inabidi amcheze rafu Nico.
Sana sana.
Nico alikuwa anapiga mchenga kuanzia kwenye dia kwao mpaka huku.
Hizo kwa fundi.
Mimi naona baada ya Sunday Manara, according to the story, naona mtu mwingine ni Nico kwa ufundi wa mpira.
Kwa fundi sana. Sawa sawa.
Sasa mtu anakaa mishipe na mtoka kabisa hivi Salim Ustazi.
Sawa sawa.
Chama Chama. Chama umeona watu chi.
Umemuona Ngasa huyo mtu, amemuona Ngasa.
Ngasa tu huyu wa juzi kwanza.
Amemuona Alimaumba.
Barry White. Umeona bwana.
Achana na watu bwana.
Sawa, tuendelee na story zetu. Wakati mnapanda ligi kuu, si ndio bwana? Baada ya kuwa mmeshapanda, kuna yale maandalizi ya kuingia kwenye ligi kuu.
Ndio.
Sasa ligi kuu kuna miamba, hii ligi tough kweli kweli.
Sasa.
Kuna sehemu mlikwenda kuweka kambi hivi ama
Kambi ilikuwa pale klabu.
Pale pale.
Pale pale club Tanko.
Sasa ile timu ile pale kambi yenu pale, kwa kuna hata vyumba vya kulala pale.
Pale kwa vyumba vipo, lakini sana ilikuwa kama magodoro na kadhalika.
Magodoro mnatandika chini kama Costa barabara 13.
Pale pale, pale pale.
Na mazoezi mlikuwa mnafanyia Jangwani.
Jangwani.
Jangwani, okay. Nyinyi Pani Afrika viwanja vya wazi pale.
Jangwani. Jangwani.
Okay, na ni mwalimu aliendelea yule yule Mahadhi baada ya timu kupanda.
Aliendelea Mahadhi, alafu akaja Mwalimu Kibadeni pale.
Mwalimu Kibadeni akaja kuongeza nguvu na Salum Madadi.
Na Salum Madadi ndio alikuwa anasaidiana.
Okay. Sawa sawa. Red Star ilikuwa maarufu kama timu ya wahuni. Nyinyi mlikuwa wahuni.
Wachezaji au
Sasa timu ya wahuni, sasa wahuni kina nani? Au wahuni kina wazee kina wale Mchawi.
ilikuwa kawaida tu, labda watu walikuwa wanaipa jina, lakini sio wauni kivile. Ilikuwa kawaida tu.
Bwana, kuna mtu mwetu Ali Majani anasema huyu Hamis Dilunga acha kabisa.
Oho.
Acha kabisa, yani huyu acha kabisa yani. Sasa Hamis Dilunga acha kabisa. Chama weka mbali na watoto.
Maskini. Nashukuru wale kwa hiyo.
Mimi napenda sana hivyo akitokea watu.
Sana.
Kuna mtu ameandika message kwa urefu, anaitwa Adamu Wagoba, anasema Dilunga alikuwa mnyumbulifu, mpole, ana maneno mengi. Siku moja alipewa kitu atupe uwanjani yeye na Nasibu Mwarabu. Alikuwa sijui konokono ile watupe golini mwa Prisoner. Mimi Adamu Wagoba. Wao ulipewa Nasibu alipewa konokono utupe kwenye goli la Prisoner. Ila amekusifu. Mustafa Oza beki wangu huyu bwana Temeke bwana la Sigara Sports anasema umemchimbua Mido fundi. Miaka 80 huyu sana anaongea mtu wa mpira, huyu unaweza kumsikiliza. Mustafa Oza.
Ah, sana.
Miaka 80 uwanjani Mabatini Tandika, Politan vs Furaha, vurugu zilizotufanyia na game haikumalizika.
Ndio timu yake kwa furaha.
Hebu tukumbushe hii game. Mimi nilikuwa natafuta vitu kama hivi. Sifa ya kwenu, furaha ya kina Hoza.
Poita.
Sema alikuwa kina Hoza hawa wawili naye mwenyewe.
Kina Oza wawili, kaka yake na yeye mwenyewe.
Hii vurugu za mechi ilikuwaje?
Sawa sawa.
Watu wa Temeke wanapenda kusikia stori hizi bwana.
Sikumbuki vizuri wala.
Lakini mlifanyia na vurugu, mechi haikumalizika.
Labda vurugu za uwanjani. Hapo wapenzi, unajua wapenzi bwana.
Mechi haikumalizika.
Ana kumbukumbu.
Haya, mwingine anasema Dilunga alikuwa mnyumbulifu, mpole, ana maneno mengi.
Nashukuru sana bwana Mustafa.
Siku moja alipewa kitu atupe uwanjani, yeye na Nasibu Mwarabu. Alikuwa sijui konokono lile watupe golini kwa Prisoner. Huyu ni Adamu Wagoba, mtu wa mpira huyu. Bwana wewe ulikuwa unashika vitu hivi kumbe. Haya, mwingine anasema namkumbuka sana Dilunga, jamaa alikuwa kama chota chama. Huyu Sule Msiagi ndo alituma ile message yake. Huyu afande George anatuambia ilikuwa ile timu ya Kilimanjaro ilikuwa ni Kilimanjaro Tours.
Sawa.
Sawa. Amim Kahamba anasema Prisoner walikuwa Rostan Uhuru alikuwa mpiga kiatu.
Sasa vurugu mechi alikuwa.
Na huku huyo Hamis Dilunga alikuwa acha. Huyo kamfananisha Dilunga ni kumkosea adabu. Haya, sawa. Message ni nyingi kwa hiyo naomba msikilizaji nisome baada ya kumaliza mahojiano kwanza, alafu nitasoma zote, I promise nitasoma zote. Nyie zitumeni tu popote pale. Nimalize kwanza mahojiano yangu. Na mimi na mambo pia ya kumuuliza huyu bwana. Mlikuwa mnalala klabu pale, alafu mnafanya mazoezi pale Jangwani.
Jangwani. Ndio.
Semekana kuna watu wenye tabia tofauti tofauti pale. Mbele yenu kulikuwa kuna ile tropical, lakini watu wengi walikuwa watu wa mambo mambo. Ilikuwa ni ndio wasema kwa timu ya wauni yani mnazurula wengi wenu hata wazazi mloza nao wake zenu ni kina mama pale pale jirani pale.
Hamna.
Unacheka au unacheka kama nakukumbusha kitu hivi.
Hapana. Kwa sababu klabu hapo Tropical hapo huwezi kufanya mambo yale pale. Viongozi wanakuona.
Sawa, si unaambia mdada tu anakuja kama vile imefungwa kwenye nini inaletwa ndani au inakuwaje?
Hamna bwana.
Lakini mlikuwa mnafanya, watu walikuwa wanawaona kwa sababu watu walikuwa wanakaa maeneo yale wanaona, wewe wanawachora, wanaangalia wale, yule Dilunga yule, yule pale, yule pale.
Wenyewe nadhani kwa kutoka pale mkishacheza mechi hapa DDC Sikinde basi.
Sikinde. Sawa sawa, ndio kwa bendi yenu hiyo.
Pale kwa sababu jirani pale. Umeona?
Vizuri sana.
Lakini ilikuwa si vile sana.
Okay. Sawa, mechi ipi ulicheza dhidi ya Simba ukiwa Red Star hauwezi kuisahau kabisa yani?
Na mechi sikumbuki mwaka gani, lakini kipindi kile yuko na marehemu Gaga, Hamis Gaga.
Hamisi yuko kule. Wale. Haya ndio mambo mimi napenda kusikia bwana. Natamani sana rafiki yangu Edo Kumwembe angekuwa amekaa sehemu anamsikiliza Hamis Dilunga hapa. Anazungumza mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanampenda sana marehemu Gaga ni Edo Kumwembe, alikuwa anampenda sana Gaga.
Ya Hamis Tobias Gaga au Gagarino.
Hamis Tobias Gaga fundi.
Baadaye kuna nataka kumuuliza rafiki yangu nikimaliza kumuuliza Salim Ustaz, umewahi kumsikia Hamis Gaga? Kabla hujaanza kusema watu wengine, hebu niambie sasa, kabla tujaenda kwenye stori za Gaga, niambie Gaga na Clatous Chama, nani wangekuwa wanacheza pamoja, nani angekuwa bora, nani unafikiri ni bora zaidi?
Wanipa mtihani.
Kwa nini?
Ayojo mida ishakuwa tumetofautiana. Sasa hivi mambo mengi. Lakini Gaga ni mtu ambaye alikuwa mtu hatari sana.
Mtu hatari sana.
Na ukikutana na Gaga siku ya kwa shughuli inakuwepo.
Sasa twende kwenye beto ya Hamis Dilunga na Hamis Gaga, Red Star na Simba, si ndio?
Red sana Simba.
Ala, 80 na ngapi hiyo? 89 itakuwa hiyo.
89, 88 kitu kama hivyo.
89. Yule si alitoka Ndovu kwanza, wajua alikwenda Ngome yule.
Ndio.
Walivyotoka Ngome ndo Simba wakamchukua.
Sasa
89 90. Ndio hiyo hiyo msimu wako wa kumaliza malizia.
itakuwa ndio humo.
Itakuwa ni 89.
Itakuwa ndio humo. Gaga alikuwa anasumbua sana kusema kweli. Siku tena Simba unajua leo kazi inakuwepo.
Sasa ule jamaa alikuwa tafu, ameenda hewani kuliko wewe, ana nguvu. Alafu yule alikuwa muuni vile vile.
Ndio, ndio nakwambia.
Mpira wa kiunda alikuwa anaujua. Na wewe ulikuwa ni fundi lakini kimo kipo chini, unatokea kwenye makwapa huko.
Sasa mtu wewe usimsubiri mpaka kufika kuvae. Kabla hujafika wewe usha.
Wewe kwa sababu inakuwaje?
Au unamtaipia timing. Kabla hajafika usitake kushindana naye nguvu. Sawa sana yeye na Bale Juma Mkambi. Kwa sababu Juma Mkambi alikuwa mwili mkubwa.
Alikuwa na mwili mkubwa.
Sasa ukimsubiri kushindana naye nguvu atakushinda.
Alafu ulikuwa unafanyaje? Nataka maarifa.
Kabla hajafika ushatoa pasi au kabla anakuja umefenti umemtoa kwenye njia.
Kiungo bamia. Rafiki yangu jamaa basi anakuambia kiungo bamia. Unaukataa.
Unakataa mapema kabla hajafika.
Akija kama unautaka hivi unaukataa, alafu unauombea kwa mbele.
Mbele.
Akigeuka ushago kwa nyuma umetulia, akija umegusa umempita kwa juu hivi, anaanza kukutukana.
Sasa usitake kushindana naye nguvu mtu. Ndio ilivyokuwa hivyo. Na Gaga alikuwa hataki ukimfuata sana hivi mara anakuwa na panic.
Walikuwa na nguvu.
Sasa ilikuwa simpi time ya kucheza.
Haikutokea mkatoleana hata maneno ama kutaka kukunjana hivi?
Hapana, hapana. Haijatokea kabisa.
Ndio.
Haijatokea.
Mwisho wa siku mechi iliishaje?
Nakumbuka tuliwafunga goli moja.
Goli 1-0. Goli alifunga nani hilo?
Alifunga Rafael Mapunda, alipiga kona moja kwa moja hiyo.
Sawa, kama kuna mtu anakumbuka bato ya Hamis Dilunga na Hamis Gaga ambayo mechi alikuwa anaisimulia, alikuwepo kwenye hiyo mechi ama mechi yoyote, tunaomba tuandikie ujumbe, baadaye tutasoma bato ya Dilunga na Gaga, namna alivyokuwa yeye kimo chake na Gaga alivyokuwa fundi kabisa. Mimi ni muumini wa wachezaji wenye nguvu na uwezo wa kuumiliki mpira, aina ya marehemu Gaga, Charles Boniface Mkwasa, Jenerali Mkambi, Isa Athmani Mgaya alivyokuwa, umeona bwana, ule mwingine toka Shinyanga Michael Paul Nailoni alikuwa anaitwa, alikuwa na mwili mkubwa lakini alikuwa mwepesi bwana, miguu yake bwana.
Gaya sasa. Kuwa sana sana kina Athman Maulidi.
Au kina Michael Paul na wale kina Kadito ambao unaona. Sawa. Mechi nyingine ambayo ilikutana na Yanga iliwaka kweli kweli na hauwezi ukasahau kwa pale Red Star ni ipi?
Nakumbuka kwa si mwaka gani, lakini nakumbuka alikuwa captain Juma Mkambi.
Juma Mkambi.
Alafu siku ya sisi captain wetu alikuwa Steven Chibichi. Lakini kabla ya mechi wazee wakaniambia leo bwana mechi umechaguliwa wewe kuwa captain.
Msimu wako wa kwanza 85 hiyo. Maana baada ya 85 sasa Mkambi akawa 86 alikuwa ni mtu wa benchi zaidi.
Yeah. Nafikiri itakuwa 85 kama
87 ndo akaondoka kabisa kwenye timu. Kufika 88 akawa hayupo kabisa kwa sababu tayari vijana wapya walikuwa washakuja wakashika namba.
Nakumbuka itakuwa hivyo.
Kwa hiyo itakuwa ni 85.
Itakuwa hivyo.
Ilikuwaje siku hiyo?
Sasa naambiwa utakuwa captain leo.
Jenerali Mkambi na Hamis Dilunga. Mungu ampumzishe kwa amani Jenerali Mkambi, midfield yetu bwana ya Lagos hiyo bwana.
Shughuli ilikuwa pevu sana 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 sana. Na yule mwili mkubwa sana.
Mtu mwili mkubwa anamwangalia hewani hivi bwana.
Na mimi nilikuwa mdogo, mwili mdogo.
Ilikawaje pale katikati ya uwanja?
Shughuli ilikuwa pevu. Lakini kwa sababu ndio yule kwa sitaki kupanda naye nguvu, sababu yeye mwili mkubwa. Kabla hajafika mimi nishatoa pasi. Amekuja umemdeshi, umemtoa kwenye reli.
Na mpira akiwa nao yeye na unafanyaje?
Unakaba nafasi.
Unakaba nafasi au mwingie kwenye mwili wake?
Unakaba nafasi. Uingie kwenye mwili.
Ama una intercept tu mpira kama hujamfikia, akipewa ukiona pasi na kwenda unakwenda unagusa unaondoka.
Mimi ushawahi.
Sawa sawa. Hebu nitajie first 11 yenu kali zaidi Red Star katika miaka hii kati ya 85 na 90. First 11 kali, yani Red Star yani unajua Red Star imepitia vipindi vipindi kuanzia kupanda msimu uliofuata hadi ilivyokuja kina Nemes akaongezeka.
Ndio.
Umeona bwana, Red Star yako kali sasa, na timu yetu hii ndio ilikuwa kali zaidi.
Nakumbuka golini Steven Nemes.
Ndio.
Namba 2 John Bosco.
John Bosco,
Namba 3 Rafael Mapunda.
Rafael Mapunda, Abbas Kuka namba 4,
Namba 4 Abbas Kuka. Sentafu Bwalya. Frank Kasanga Bwalya.
Frank Kasanga Bwalya. Yule bwana Bwalya yule jina la utani lile. Jeka ni Frank Kasanga.
Frank Kasanga Bwalya.
Bwalya alipewa jina la Mzambia Bwalya huko kulikuwa kuna stopa moja kabla ya Kalusha Bwalya.
Sasa ndio. Namba 6 Faustin Kibingwa.
Faustin Kibingwa,
Namba 7 Rosta Ndunguru.
Rosta Ndunguru, ndio.
Namba 8 nimecheza mimi. Namba 9 Steven Chibichi.
Steven Chibichi.
Namba 10 pale sasa ikawa kuna Ayubu Mzee, kuna Dennis Mdoe. Lakini Ayubu Mzee.
Ayubu mzee.
11 Mwimbage Omari.
Mwembage Omari. Elisi Mdoe naye alikiwasha pale kabla hajakwenda Yanga, si ndio?
Dennis Mdoe alikiwasha kabla hajaenda Yanga. Alicheza si msimu mmoja si msimu miwili kitu kama hivi.
Sawa sawa. Mlimtoa wapi Elisi Mdoe?
Yeye alikuwa anasoma chuo kikuu kipindi kile.
Ndio, ndio.
Anafuatwa chuoni anakuja anacheza mechi.
Okay. Wachezaji wasomi ya jamii ya kina Tenga Red Gao na marehemu Mwalusako.
Mausako sasa.
Okay. Msimu wa mwaka 88 ndo msimu ambao Red Star ilitisha zaidi.
Ndio.
Umeona bwana, nakumbuka msimu huu Red Star walimaliza nafasi ya 4, walikuwa na pointi 25 sawa na African Sports ambao walimaliza nafasi ya 3. Wao Red Star walizidiwa zile goal difference. Sawa bwana. Yanga na Coast wote walimaliza na pointi 26. Coast akawa bingwa kwa goal difference.
Ndio 88 sasa.
Sasa huu msimu Red Star huu walitisha, kwa bado kidogo mwende ligi ya Muungano. Hebu niambie kwanza kocha alikuwa nani msimu huu?
Kibadeni.
Kibadeni. Nini siri ya mafanikio ya Red Star msimu wa mwaka 88?
Mwalimu.
Maana huu msimu Simba chupu chupu atelemke daraja huu. Timu zilikuwa 12 kwenye ligi. Iliyoshuka ni Reli na Tukuyu Star. Reli pointi 13, Tukuyu Star pointi 18, Simba pointi 20. Na pointi hizi 20 Simba alizipata kwenye mechi ya mwisho na Yanga. Goli la marehemu John Makele zigzaga anamfunga Saukame.
Sasa.
Umeona, vinginevyo hii mechi angefungwa Simba angeshuka mwaka 88, angeshuka daraja.
Sasa. Yupo mtihani. Sasa.
Nyinyi mliwezaje kupanda namna hii na kufanya vizuri namna hii mwaka huu?
Unajua Mwalimu Kibadeni kipindi kile sisi nilikuwa natoka Ujerumani kama sikosei kwenye kozi. Hayo alibadilisha sana Nyota Nyekundu. Ikabidi tucheze mpira sana wa kufundishwa.
Wa Kijerumani wa Kibadeni. Na ndio baada hapo na Simba wakajua kumbe Kibadeni kocha, wakamchukua baada ya hapo.
Nakumbuka Mwalimu Kibadeni. Mwalimu Kibadeni alitubadilisha sana kusema kweli.
Okay. Sawa bwana. Lakini ajabu, baada ya msimu huo timu ikapoteza makali yake mwaka 90 ikateremka. Tatizo lilikuwa nini? Ilikuwa na wachezaji wazuri wote bado walikuwa kwenye timu. Na ndio maana walikwenda timu mbalimbali. Kwa mfano wewe ulikwenda Malindi, Nemes alikwenda Yanga, Rosa Ndunguru alikwenda Majimaji, John Bosco pia alikwenda Yanga Alikwenda Yanga.
John Bosco alikwenda Yanga.
Na kuna beki mwingine alikwenda Simba,
Simba alienda Paziali.
Paziali.
Ndio alienda Simba.
Na kuna ule mwingine alikwenda Yanga yule striker yule.
Nyauba si Nyauba si vile. Nyauba nafikiri alienda Simba kama
Nyauba alienda Simba. Na kuna striker mmoja alikwenda Yanga, kwa striker wenu mmoja John Mgazija.
John Mgazija na Dennis Mdoe wote walienda Yanga. Na Mwesa Kiwelu alikwenda Yanga pia.
Kwa nini timu Mwesa pia alikwenda Yanga? Yaani unaona timu inashuka afu na wachezaji wazuri, ilikuwaje?
Bwana nashindwa hata kuelewa.
Mlikuwa mna mgomo
Labda ndani kwa ndani siwezi kujua.
au mlilewa sifa ndio mna starehe? Maana ndio kipindi kile gazeti moja likaandika bwana, wana starehe sana bwana. Wao Skinde, wao Tropical, wao Totos bwana.
Aya. Ama.
Iliandika gazeti lile, mlikuwa mna starehe sana, mliendekeza anasa baada ya mafanikio yale kidogo, mkavimba vifua, mkawa mnakwenda kufuata mabibi paka aliyakoza juu huko.
Du.
Basi si ndio?
Hapana, hakuna bwana kitu kama hicho. Story tu hizo.
Story wapi Dilunga? Mna skendo nyinyi, mlikuwa namba ya kwanza mnagombea wanawake na wachezaji wa Simba na Yanga.
Du.
Sasa kwa nini timu zishuke?
Ama.
Unakataa?
Ilitokea tu hivyo lakini story.
Unakataa? Mimi ushahidi ninao hapa.
Sawa, toa ushahidi kama.
Kile kistobu kwa mnakuja kule juu Kariakoo unakikumbuka?
Wapi?
Wapi?
Kwa sababu nilikuwa sio mtu wa mambo hayo sana wala unaona.
Wewe ulikuwa unawashindikiza wenzio.
Hamna bwana. Hamna.
Kwa sababu sijui, kwanza Marehemu Abbas alikuwa shekhe, alikuwa mtu wa ibada sana.
Ndio.
Maulidi tunafahamu kwa baadaye ndio ilikuwa iko hivyo. Wewe sasa kwenye maji sio, lakini ulikuwa na ugonjwa wako wewe.
Unaujua? Mgonjwa wangu unaujua?
Watu wanaujua. Wanaujua.
Hamna.
Mimi sio mtu wa vurugu kusema kweli. Vurugu kivo nilikuwa sina.
Vurugu hapana. Wewe ulikuwa Simba mwenda kimya.
Hamna.
Hamisi. Haya bwana. Sasa Malindi kwenyewe ulifikaje?
Malindi alikuja tu Noshali. Mimi mwenyewe sijui ilikuwaje mpaka bwana mimi namtaka huyu kijana.
Ndio.
Basi akaonana Fakulini wakaongea, wakaelewana. Mimi ndo nikaenda kule.
Sawa sawa. Na pale Malindi kocha gani alikupokea? Ni Madadi alikuwa?
Kocha alikuwa Gulam pale. Kocha alinipokea alikuwa Gulam.
Gulam nani alikuwa?
Jina la pili lakini mwalimu Gulam. Baadaye akaja Hussein yule Mkenya.
Hussein Kheri. Okay.
Msimu wa pili kama sikosei.
Na pale ulikutana na viungo gani? Zanzibar walikuwa na mafundi midfield walikuwepo. Tajie viungo ambao uliwakuta pale Malindi Sports.
Wa Malindi. Malindi pale kulikuwa na Ali Sharifu Adofu, Mbegu Mohamed, Sheikh Hamisi.
Ali Sharif Adolf, Mbegu Mohamed, Sheikh Hamis.
Hao ndio niwakuta pale.
Sasa vipi ulifanikiwa kuingia kwenye first team mbele yao jamaa?
Msimu wa kwanza ule wakati yuko Gulam sikufanikiwa. Mpaka katikati ya msimu wa pili alipokuja Hussein ndio mimi niliingia moja kwa moja.
Ukaanza kucheza. Sawa sawa. Mwaka 92 Malindi wakawa mabingwa wa Zanzibar na Muungano.
Ndio.
Hebu tukumbushe kwanza huu msimu, kwa sababu wakati huu wapinzani ni Simba na Yanga na ziko on fire tayari. Simba pale mfadhili Azim Dewji, Yanga mfadhili marehemu Abbas Gulamali, wanasajili nyota kutoka bara, wanakuja na timu zinakuwa madhubuti kweli kweli, lakini mliweza kuwapiku na kutoa ubingwa wa Muungano. Hebu tukumbushe huu msimu namna ambavyo mlipita kwa mabega ya Simba na Yanga hadi kwa mabingwa wa Muungano.
Kumbuka kule Unguja kutoka sisi
Small na KM.
Small na KMC Mlandege, Jamhuri ya Pemba.
Jamhuri. Jamhuri.
Huku kwa Simba, Yanga, sio Pamba.
Yanga na Prisoner. Na Pamba, Yanga na Pamba, Pamba.
Na Pamba, Pamba. Ndio nilikutana nazo hizo mpaka tukafanikiwa kupata ubingwa.
Ndio, ndio. Kwa mlifunga zote ama kuna mechi Yanga mliwafunga, Simba mkawafunga ama mlitoa draw draw?
Kweli sikumbuki vizuri kusema kweli.
Sawa sawa.
Lakini tulikutana na timu hizo, lakini matokeo sikumbuki sana.
Sawa sawa. Nataka unikumbushe kikosi cha Malindi cha kwanza mwaka 92, wale first 11 ilikuwa kinapangika vipi, ambacho ndio kikosi cha ubingwa wa kihistoria wa mataji yote ya bara la Muungano. Golini
Mwingine alikuwa Ali Bushiri.
Ali Bushiri Bush. Fullback ya kulia
Beki ya kushoto Atibu Sinapo. Pale kwa shida Rashid Tol katikati na Sheikh Hamisi na Abdurahman Mani. Ya kulia huku.
Hasani Wembe, Hasani Abdalla Wembe.
Hasani Wembe. Hasani Wembe. Hasani Wembe sasa.
Haya.
Namba 7
Katikati tuanze golini Ali Bushiri, namba 2 Hasani Wembe, 3 Hatibu Sinapo, namba 4
Hasani Wembe, namba 3 Atibu Sinapo. Namba 4 Rashid Tol.
Rashid Tol, namba 5
Namba 4 Abdurahman Mani, namba 5 Mani.
Abraman nani? Abraman Mani.
Namba 5 Rashid Tol.
Rashid Tol, namba 6 Sheikh Hamisi, 7
Namba 6 Sheikh Hamisi. 7 Ali Nasoro.
Ali Naso, 8
8 nilikuwa nacheza mimi au Waziri Sefu.
Waziri Seif, 9
9 alikuwa Rajabu Rashidi Msingida.
Rajab Rashidi Msingida, 10
10, 11 nakumbuka Edi Abdalla.
Eid Abdallah.
Namba 10 hapa sikumbuki nani alikuwa.
Mkumbuke bwana namba 10. Sio yule nani yule nani yule Kidiru
Namba 10 Abdul Malaika.
Abdul Malaika. Hiyo ndo Malindi ya ubingwa wa bara na Muungano history.
Abdul Malaika. Malindi. Muungano.
Sawa sawa bwana. Nadhani leo hata watu wa Unguja wanafurahi kusikia habari zao zinazungumza kwenye Sports AM na mchezaji ambaye alicheza katika ligi ya Zanzibar, Hamis Dilunga. Wewe bwana, hukuwahi kupewa jina la utani wakati unacheza?
Hapana.
Ungekuwepo kipindi hiki ungekoma. Utangazaji wa majina wewe. Ungekuwa majina pale ungeyakoma.
Hapana, ila Politan ndo alinipa jina.
Leo ukiibuka huku Mpenya amekupa hili, ukija huku Mzinga nakupa jina hili, ukienda huku Ngoda nakupa hili.
No.
Baba.
Nakumbuka kipindi kile kina Salim Bonde, Charles Hilary ndo walikuwa watangazaji wakubwa.
Watangazaji wakubwa. Sawa sawa. Charles Hilary mdau atakuwa yupo church. Sawa. Pale Malindi baada ya msimu wa mwaka 92 Ukapotea.
Pale nimecheza mwisho 93. Ndio nika mkataba ukawa umeisha, sikuongeza tena.
Ndio, ndio.
Kwa mwisho wangu hapo.
Sawa. Kwa ujumla misimu yako mitatu ya ukiwa Zanzibar ilileta tofauti gani katika maisha yako?
Tofauti kwa sio kubwa sana. Sema kule kidogo ilikuwa nafuu. Tofauti na huku nilipotoka huku. Kule kidogo ilikuwa nafuu.
Ndio. Sawa sawa. Na kustaafu kusababishwa na nini labda? Umri uliona umeenda.
Umri na uwezo ulikuwa ushaanza kupungua.
Okay. Sawa sawa. Nakumbuka mwaka 88 uliitwa timu ya taifa. Kocha gani alikuja kwenye timu ya taifa?
Mwalimu Kibadeni.
Mwalimu Kibadeni. Alitoka nawe Red Star. Sawa sawa. Ulifanikiwa kucheza mechi yote national team?
Hii kuna safari imeandaliwa kwenda Malawi.
Germany, Malawi kwenye michuano ya uhuru wa Malawi, ndio.
Sikuwa shule, lakini safari ikawa imevunjika.
Ikavunjwa. Lakini kuna mechi ya kirafiki mlicheza hapa nafikiri Dodoma na nani?
Dodoma. Ilikuwa na CDA kama sikosei.
Na CDA, okay. Ulicheza ile mechi?
Nilicheza.
Okay. Na ukilinganisha wakati ule mambo yalivyokuwa na sasa katika soka yetu, unaonaje? Kwa sababu kama umesema unamjua Chama basi unafuatilia soka yetu wakati huu na wakati wenu, kuna tofauti gani sasa?
Kiuchezaji au?
Vyovyote unavyoviona wewe, nataka maoni yako, sitaki nikuzungumzie.
Sasa hivi wana nani sana kwa sababu sasa hivi viwanja vizuri, malipo mazuri, yaani huduma zote wanapata sasa hivi.
Na kazi yao
Kazi ndio hivyo sasa kidogo. Kipindi kile wachezaji walikuwa wengi wenye vipaji tofauti na sasa hivi.
sasa hivi vipaji hakuna.
Sasa hivi vipaji
Haya, na unadhani kwa nini vipaji vimepotea nchini? Kwa maana unasema viwanja tunavyo, academy siku hizi.
huduma zote nyingi.
Zamani ulikuwa hatuna center wala academy, siku hizi tunazo.
Sasa
Zamani ukisikia Youth Foundation ni hizi za mpito tu, watu walikuwa wanakuwa wenyewe kisoka. Lakini kila kitu kipo, kwa nini vipaji havipo?
sijui niseme kubweteka au si kitu gani, nashindwa hata kuelewa vizuri sasa kwa sababu huduma zote zipo.
Kuna wimbi kubwa la wachezaji wa kigeni sasa hivi nchini. Unafikiri sababishwa na nini? Au ndo hatuna wachezaji wazuri hapa kwetu sasa hivi?
Ndio kama sasa vipaji sasa hivi vinapotea, ndio maana wachezaji wa kigeni wanajaa, wanakuja wengi. Na hata wazao wenyewe wakipewa nafasi nao wazitumie nafasi vizuri. Umeona? Utakuta mzao anapewa nafasi lakini matokeo yake nafasi hazitumii vizuri.
Sawa.
Ndio maana wachezaji wa kigeni walikuwa wanapata sana nafasi
Yote kwa yote, nitajie midfield ambaye anakuvutia sana wewe ukitazama mpira kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi.
Yote tu, awe mzawa awe mgeni, wewe mtaje midfield ambaye anakuvutia na sababu zake za kumvutia.
Midfielder kwa ananivutia ambaye nimeona huyu kijana Fei Toto.
Feitoto.
Ananivutia.
Sawa sawa. Haya, tutakwenda kusoma message alafu baada ya hapo tutaangalia kumbukumbu ya picha. Sawa bwana, eh? Naanza na kwenye teksti zilizoingia. Bin Zuberi, sijamsikia Hamisi akimtaja beki Selemani Mkati. Je, kwenye kikosi chake bora hakustahili kuwemo? Ahmed Kakere wa Tanga amemtaja, alicheza naye huko. Masudi Sanani kaka yangu bwana, kwa kweli vita ya Dilunga na Gaga ilikuwa kali sana, lakini Dilunga alikuwa akicheza kijanja sana na hiyo alikuwa anaepuka migongano. Gaga alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa. Sasa huyu ni mhariri wangu, mwalimu wangu Masudi Sanani.
Bwana, nashukuru, asante.
Umeona bwana. Umeona bwana, mwandishi mahiri kabisa wa michezo. Umeona bwana.
Sasa asante.
Brother, nashukuru na uko ulipo, Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nawe bwana. Vijana wako tupo kazini, yani matunda yako kabisa. Ehe, huyu mwingine anasema Frank Kasangabwali alienda Simba, hii ishaelezwa. Mwingine anasema safi sana fundi wa mpira, kila laheri, umetisha mido. Abunu Isa, Abunu Isa, wala Abunu mwenzie mnajuana watu wa mjini.
Mtaalamu. Sana fundi huyo, ana fundi sana huyo.
Abunu Isa.
Fundi sana huyo mtu.
Abunu, mimi nitakuwa na kazi na wewe baadaye. Ngoja kwanza mnajuana mafundi
Sana, fundi sana huyo mtu. Nimecheza naye pale.
Abunu Isa, haya bwana. Twende kwenye WhatsApp zilizobakia. Namba 10 alikuwa Tanasi Michael by Saidi Matola wa Magomeni. Hii anazungumza timu gani? Red Star.
Malindi hiyo, Malindi.
Malindi. Lakini huyu ndo alikuja baadaye kuja 91 kucheza naye huyu.
Malindi Stars sijacheza naye. Au umecheza naye?
Lakini mmepishana, mmekaa msimu mmoja tu.
Mimi nitangulia 91 ya 92 mwezi.
Wewe ulitangulia. Sawa. Mtu mwingine anasema kuna mechi moja Red Star vs Hispania Afrika.
Alitangaza Charles Hillary akasema uwanjani kuna akina Mapunda watatu, Rafael Mapunda Red Star, Roma Mapunda Pani na Gwaza Mapunda refari. Kilipigika sana. Kaka, Tanzania kuna vipaji sana. Tatizo ndio hawajitambui. Akili wanashikiwa, anasa nyingi. Au wageni wote Faisal hawamfikii, ila ndio hivyo, hataki kuheshimu kazi yake kwa kutu.
Oh.
Haya mambo mengine ya kwenu wenyewe sisi hayatuhusu haya. Wewe unamjuaje mtu amesema uongo? Huyo Hamisi Dilunga alikuwa acha. Bin Zuberi nimuulize Dilunga anakumbuka bato yake na Kasamusa pale Mkwakwani na Costo Nyota Nyekundu wanakufa 4-0. Hussein Makuruzo Ruga anaweka hat-trick. Wana watu mpira bwana. Mlikufa 4-0 kama anataka umkumbushe bato yako wewe na Kasamusa pale Mkwakwani. Haya, tukumbushe wakati tunapikua message nyingine hapa. Wacheka.
Kasausa. Iko shughuli pevu.
Ndio hao kina Mkwasa mili mikubwa, kina Jenerali Mkambi mili mikubwa.
Yeah. Kosta iko anatisha kwa sababu kuna timu ukicheza nazo unajua kabisa leo kuna shughuli. Au Coast Pamba Maji Maji ya kina Mlope.
Ndio.
Ilikuwa shughuli inakuwa kubwa.
Sawa. Mwingine anasema alikuwa mchezaji mzuri lakini wa kusema ukweli hakufia kiwango cha Mwamba wa Lusaka. Huyo maoni yako wewe peke yako. Sawa bwana. Juma mbili Mafuta tuko pamoja. Pele wa Mwanza.
Oh.
Wewe unaamini pale Aviki anakula ugali? Haya tuyataki bwana haya. Usiendelee bwana. Mamudu, asante kwa kumleta huyu jamaa. Kataja kikosi Nyota Nyekundu. Nikakumbuka walivyokuwa wanapiga sana soka. Kweli vipaji vinapotea Tanzania. Hakika soka ilikuwepo bwana miaka hiyo. Simba na Yanga walikuwa wanajua shughuli yao kwa hao jamaa. Bwana, message ni nyingi sana. Niende kwenye Instagram sasa. Mustafa Oza. Red Star Dream Team. Hii kataja Mustafa Oza. Sawa bwana.
Nashukuru bwana, asante sana.
Namba 1 Steven Musa Masajagi.
Sinema.
Namba 2 kamtaja John Bosco Msabila.
Sinema.
3 Rafael Joni. 4 Abbas Kuka. 5 Frank Kasanga. 6 Abunuisa Maalim Fedha. 7 Rostan Duguru. 8 Hamis Dilunga. 9 Steven Chibichi. 10 Dennis Mdoe. 11 Mwimbage Omari. Hapa kwa Mdoe mimi mbali nikwambia bwana Dennis Mdoe naye alikipiga hapa ndo wewe ulimtaja wa kwako.
Alipiga, ndio alipiga.
Kwa hiyo kaungana na mimi. Huyu naye afanyia sema Mudia Dilunga yule Fakhruddin yupo wapi? Alikuwa mfadhili wa Nyota Nyekundu, kila timu ilipo yeye yupo.
Amefariki.
Sawa.
Amefariki.
Ofen Martin na Sabin Zuberi msalimie sana Muhenga, mpe haya, alikuwa fundi kabisa.
Maskini.
Ofen Martin anakusalimia.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, tutoke huku twende kwenye Instagram. Kwenye Instagram na kwenyewe haraka haraka, muda umechomoka. Kabla tujaangalia picha. Mzee anamuuliza Dilunga, kipa bora Tanzania ni nani?
To.
Hawa ndo kina karibu mzinga hawa watoto mwaka 2000 hawa. Kipa bora nani?
Kwa sasa hivi
Mjibu tu. Jina la pili la Mwalimu Gulam ni Mgulamu Msoma. Nashukuru sana Lulo Kipingo. Mmoja aliyeongezwa Red Star ni Abasi Saidi Mhunuzi Kuka.
Kuka basi kuka.
Sawa, basi Kuka aliongezwa.
Sawa sawa.
Prince anasema Dilunga ni hatari, chama 10 pale. Akamwambia wewe mmoja chama 10. Huyu jamaa huyu kamaliza kabisa Prince Ali anaitwa. Haya, mwingine anaitwa Lucy Mpoma. Muulize Dilunga beki wake Mohamed Selemani ndo nyekundu yuko huku Msasani, anamkumbuka.
Kolistele. Kolistele.
Nani anaitwa?
Kolistele.
Koliste. Bwana anamkumbuka bwana Lucy Mpoma bwana.
Ndio.
Huyu Lucy Mpoma mdada lakini mtu wa mpira au ni mtu anatumia tu hii utambulisho. Bin Zuberi naomba umuulize Dilunga kipa bora nani? Huyo Dilunga tunamsikia sasa hivi ni ndugu yake na Hassan Dilunga, ameshajibu hawana undugu, ndugu yake yeye ni Saidi Dilunga ambaye ni mtoto wao sasa huyo. Mtoto wa marehemu Abbas Dilunga. Haya bwana, nafikiri tumelimaliza vizuri hili.
Ndio.
Tumelimaliza vizuri nafikiri. Sidhani kama kuna nongwa tena. Naam, sasa tunakwenda kuangalia kumbukumbu za picha za Hamisi Dilunga hapa. Baada ya hapo tutaagana naye na kuna mgeni mwingine. Picha namba 1 kama unavyoweza kuiona hapo. We bwana, we angalia tu hapa. Utuambie nani huyo? Huyo ni nani tuambie?
Huyo Hamisi Dilunga.
Hamis Dilunga, wakati wako. Hapo ulikuwa kama injured mkono.
Hapo ile. Red Star mazoezini nilivunjika mkono.
Ulifanya nini mkono? Nani alikuvunja? Ilikuwa ulianguka ama kuna mtu alikupamia?
Nani goalkeeper, kuna goalkeeper alikuwa Moses Mashoto.
Okay, Moses Mashoto.
Nakumbuka mimi namruka hivi akanishika miguu sasa akati naanguka hivi ndo.
Pole Pole sana. Hapo Red Star hapo kambini hapo.
Hapo Red Star kambi.
Magodoro yenu naweka chini mnaishi hivyo.
Hapo ni kwa Sinza pale Venus.
Haya bwana, picha namba 2. Haya, naona watu watatu pale. Hebu niambie, wa kwanza kulia ndo mwenyewe Hamis Dilunga, mfupi kuliko wote. Lakini wewe na Victor Kefa kama mna Haiti ilikuwa moja, sema Victor bwana, watu wa Tanga bwana alikuwa na kitambi kidogo anacheza. Victor alikuwa na kitambi, Mgunda alikuwa na kitambi.
Sana.
Mgunda amecheza na kitambi, Victor amecheza na kitambi, lakini walikuwa balaa bwana wagosi hawa.
Juma Buruani Kakoko.
Hebu tajie basi hao. National team hiyo.
Hapo kwa hapo marehemu Edward Chumila.
Katikati.
Huyu huku Victor Mkano.
Naye pia si
Na si marehemu sina. Amefariki.
kitu kama hicho. Victor Kefa Mkanwa, African Sports hiyo bwana.
African Sports.
Huko Victor Mkanwa, huko Juma Mgunda bwana.
Huku Bakari Tutu.
Kwa kwani Bakari Tutu ndo beki ambaye anakutana naye.
Akikutana na Rosta au shughuli inakuwepo.
Wale wageuzi semeni wenyewe watu wa Tanga jamani. Mtu mmoja nataka message tatu kuhusu Victor Kefa Mkanwa. Tatu. Na nitapenda sana moja akituma Juma Mgunda mwenyewe. Tena nyingine nitasoma baada ya kumaliza hapa. Mgunda kama anatusikiliza naomba atume message kuhusu Victor Kefa Mkanwa. Maana kwa kuna Coast, kuna African Sports, hapo kuna timu ya mkoa wa Tanga. Walikuwa wanakutana na wote pale Mgunda na kina Victor. Bwana hapo msindi niliwaambieni. Hapo mnakeza haya tutajie kwanza hao watu. Nani na nani hapo?
Hapo Alisharifu Adolf huyu wa kwanza.
Wa kwanza.
Huyu hapo Malindi, huyu hapo Saidi Ali.
Malindi hiyo. Watatu mwenyewe.
Hapo kombe hichi 92.
Ndio kikombe kile 92. Mnalicheza. Si hatari sana bwana. Tena nyingine bwana. Alisharif Adolfu.
Ali Sharifu Adolf fundi.
Tena nyingine. Haya, hapo
Hapo alikuwa na hii Black Fighter nakumbuka tucheza ya Zanzibar, hii Malindi, Black Fighter.
Black Fighter Zanzibar au Lova Nyeusi. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa sawa. Nyingine? Okay, hapo sawa sawa.
Hii ilikuwa na Small Simba hii.
Na small hiyo.
Hii Small Simba hii.
Timu ya kina Dua Saidi na Innocent Taule. Hapo umepinduka midfield hapo.
Yes.
Yaani midfield utamjua. Hivi kwa nini midfield wengi mikono yao imekaa kama imekaa yani imeendelea kwa nini yani?
Hapa
Midfield kwa nini mikono imekaa hivi yani? Kwa nini?
Inatokea tu, inatokea tu.
Yaani kwa nini muona kama huyu eh? Yaani vidole yani hivi. Ni kwa nini sielewi bwana?
Inatokea tu.
Ama ndo lazima mikono ikae hivi yani. Mafundi wengi lazima ukiangalia.
Ilikuwa na Small Simba.
Okay, twende nyingine.
Hii ilikuwa na ujamaa kama sikosea. Ujamaa zote Malindi hizo.
Okay. Nyingine. Sasa ndo timu ya Naushad. Hapa ni kwa nini tena?
Huyu Atanas Michael, huyu Edi Abdalla, huyu Amuri Aziz.
Goalkeeper huyo.
Basi huyu kule mwisho Jumanne Leso.
Okay, Jumanne Leso. Haya, inayofuata. Hiyo jamaa tena.
Hapa ilikuwa mechi na Mlandege hapa.
Na Mlandege. Hiyo si ndo dabi ya Zanzibar hiyo.
Hapo kwa daba hapo hapo tumewafunga hapo, na walikuwa wamechoka, unaona mpaka wakakaa chini kabisa. Ilifunga goli moja.
Unguja wakifungwa wanakaa chini.
Ilikuwa na Mlandege.
Haya bwana. Twende nyingine. Haya. Huyo nani ananyosha mkono juu ndio mmefunga goli?
Huyo Amuri Aziz shapiga hapo.
Amur Azizi. Kishapiga goli hapo tayari.
Huyu mwana Rashid Toro.
Haya, twende nyingine. Haya, hapa na kwenye nini kinaendelea na mko na maaska?
Hapa tuenda kucheza na Zamalek Misri.
Ndio, ndio.
Hapa ndo alipopigwa risasi rais wao wa kwanza Anwar Sadat. Na kaburi lake lile huku nyuma watu walikuwa wanaomba dua.
Okay.
Hawa ni walinzi hapa walikuwa wanalinda lile kaburi.
Okay. Aha. Namuona fundi wangu hapa Dilunga. Bwana, hii bado ipo hii ya juu hii.
Hamna. Toka 90 na ngapi kule?
Haya bwana.
Ili kwa Misri.
Ehe. Hicho kikosi bwana.
Hicho kikosi.
Haya. Ehe. Kwa haraka haraka hapo tutajie kuanzia kwa Naushad kule kuja hivi.
Hapa Mfadhili Naushad, hapa Sheikh Hamisi, huyu Atanasi, Ali Bushiri, Rashid Toro, Hassan Wembe, Amuri Azizi.
Ehe, anayefuata Shekha, ehe. Atanasi, ehe. Ali Bushiri, ehe. Rashid Tolo, ehe. Hasani Wembe, ehe. Amuru Aziz, ehe, kocha
Kocha Hussein Mbegu Mohamed,
Hussein Heri, ehe, hapa chini Mbegu Mohamed, ehe.
Ali Nasor Kibichwa, Islam Seif, Ali Sharifu Adofu.
Ali Nasoro Kibichwa, ehe. Islim Sefu, ehe. Ali Sarifu Adofu na Hamisi Dilunga. Hatari bwana, Wazanzibari yao leo wanafurahia Sports AM. Tena nyingine. Ehe. Hii nafikiri ni kama ni wale wale jezi tofauti.
Hiyo pia wale wale so jeshi.
Tuongeze goalkeeper nani, goalkeeper wa pili huyo? Goalkeeper huyo.
Bwana jina limenitoka kidogo.
Haya, sawa. Twende nyingine.
Hapo sasa hapo. Na Mheshimiwa Rais Dr.
Hapa Dr. Salmin Amour alituita Ikulu baada ya kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano nafikiri.
Salmin Amour Jumaa baada ya ubingwa mwaka 92 wa Muungano.
Alituita Ikulu.
Bwana mlienda Ikulu bwana ya Zanzibar bwana. Hongereni sana bwana.
Asante, nashukuru.
Kuna tajiri hapo Naushad.
No shali.
Mungu ampumzishe kwa amani bwana. Uliyofanya katika soko ya Zanzibar yanakufanya uendelee kutajwa.
Sasa
Sawa, twende nyingine. Soka Zanzibar endelea ndio national team sasa hii.
national team.
Tunaanza kwa huyu bwana afisa mwenzangu
Huyo kwa Dr. Salamba.
Dr. nani?
Salamba.
Salamba. Kina Salamba kumbe madokta eh? Yasin Abuna pili.
Yasin Pili, Edward Chumila, Abbas Kuka, Yasin Saleh, Sau Kambi,
Abbas Kuka Yasin Saleh, Sahau Kambi, Kenneth Pius huyo.
Goyo Mkapa, Simfukwe, Justin Sif, Celestine Sikinde Mbunga.
Justin Semfukwe, Celestine Sikinde Mbunga na kule mwisho kocha Kibadeni.
Kocha Kibadeni,
Tunaanza hapa. Marehemu Isa Athmani Mgaya,
Isa Asmani, Makuruzo, Mkanwa, John Bosco, Omar Hussein, Douglas Mwani, hapo mimi, huku Mwesa Kiwewe mwisho.
Hussein Mwakuruzo, Victor Mkanwa, John Bosco, Omari Hussein Kigan, Douglas Mwani, wewe Musa Kiwelu. Kigan naye alikuwa mbishi. Kigan mwaka 89 yuko national team. Hapa yuko Simba hapa. Huyu Kigan wa Simba kaka kuona. Sasa usio Kigan kaka kuona. Mpaka alipokwenda Simba akabadilika kaka kuona.
Ewe, nakumbuka Omar Hussein.
Omari Hussein ameucheza mpira miaka mingi tangu usio kwa ile mseto bingwa huyo.
Sana. Mchato.
Mbingwa. Sawa, tena nyingine. 75 mpaka 89 anacheza mpira.
Hii ndo ile ile tu.
Hii ndio ile jezi tofauti.
Ndio tunabadilisha jezi.
Nyingine huyu mtoto shaondoka. Ile ndio ile ile jezi tofauti.
Nafikiri zimeisha.
Hata Michael huyu hapo naikaingia. Tena nyingine ile ile. Nyingine tulimaliza. Sasa Dilunga, niliomba message moja hapa kuhusu Victor Kefa Mkanwa. Naona zimetumwa 1 2 3 4 5. Watu wamezituma kweli kweli. Haya, naomba muombe mgeni wetu amshauri Faisal. Sasa ya mshauri nini? Yeye anachosha ushauri kaka Mahmud, naomba muombe mgeni wetu amshauri nini? Huyu sio mshauri wa wachezaji jamani, huyu ni mchezaji wa zamani. Saidi Matola Bin Zuberi, naomba nirushie picha hiyo ya timu ya taifa. Hatari sana. Victor Mkanwa alifariki, alizika kwao Kongwa Dodoma. Alikuwa message kuhusu Victor Mkanwa. Haya, sawa. Afande George anasema Victor Mkanwa alifariki, alizikwa kwao Kongwa Dodoma. Alikuwa mwajiriwa wa Mkonge Hotel. Alisoma jumuiya ya sekondari barabara ya 11. Alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wa sports na alikuwa mchezaji wa gharama kubwa kwenye timu ya African Sports. Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani. Meseji ya kwanza. Ya pili kutoka kwa Ofen Martin, Mkanwa amefariki muda mrefu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Taarifa nilipata kwa mdogo wake Henry Mkanwa. Hii tunafahamu. Namkumbuka Victor kwa goli alilomfunga Juma Pondamali uwanja wa Uhuru dhidi ya Yanga, na Minziro akashindwa kumvaa Pondamali kwa upwala aliopewa. Unakumbuka hiyo mechi?
Nakumbuka.
Alikuwa mbwembwe hivi, Mkanwa akaupitia mpira kwenye kamba.
Alitaka kufanya moyo kumpiga chenga, si akamvaa.
Alafu Minziro akataka akamfuate Mkanwa, akamfuate Pondamali, Pondamali akamwambia wewe wewe. Au sio mimi. Mpira wa bongo kuna vituko sana.
Sana.
Sawa. Bi Zuberi, muulize Dilunga anauonaje mpira wetu kwa sasa na wa zamani. Je, vijana wengi wazao wanakosea wapi ndio kupata nafasi? Ameshalijibu hilo swali ndugu yangu. Haya, sasa nafikiri kuhusu Mkanwa tumesikia. Alikuwa mmoja kati ya mastriker hatari sana. African Sports wana Victor Kefa Mkanwa, Coastal kuna Juma Mgunda, lakini pia
Juma Mgunda.
Tanga bwana, timu zenu sijui mmefanya fanya nini. Naam, mimi naitwa Mahmud bin Zuberi na hii show inaitwa bwana Juma Mgunda anapiga simu. Kwa heshima Mgunda, naomba nipokee hii simu. Juma Ramadhani Mgunda, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bin Zubair, mambo vipi?
Bwana, mambo poa sana. Hongera sana kwa ushindi wa jana Juma Mgunda Ramadhani.
Asante mdogo wangu, kwema?
Bwana, hapa kwema sana, niko na fundi Hamisi Dilunga.
Bana, nimepigiwa simu tena, siko kwenye TV, kuna mtu kaniambia bwana, kuna midifidi wako Dilunga, ananiambia midifidi mwongo mwongo, anaambia yuko studio leo.
Huyu bwana bongo bongo.
Mtaalamu wa mpira huyo, mtaalamu wa mpira huyo yupo huyo.
Yupo bwana.
Aise, nimefurahi sana kusikia habari zake, lakini siko kwenye TV.
Asante.
Aha, mnatoka Manungu. Mlilala Manungu jana, mlala Morogoro?
Ano, ndo tumetoka, tumeingia usiku.
Ndio.
Tunaweza kuja eneo ambalo sio sehemu rafiki ya kuwa na TV.
Ah, sawa. Bwana, sisi tulikuwa tunaomba kitu kimoja tu.
Ndio.
Utuambie kuhusu marehemu Victor Kefa Mkanwa ulivyomfahamu kama mchezaji.
Kwanza
Kidogo tulia kwanza, meza mate kwanza. Studio tunaomba picha ya Victor Mkanwa, ile picha ya watatu hivi, picha ya Mkanwa tunaiomba nyumba yetu kwenye background studio. Ehe, kwanza
huyu bwana kwanza sasa hivi ni marehemu.
Mungu ampumzishe kwa amani.
Tumuombee Mungu amjalie kila la heri katika safari yake ambayo ametangulia yeye.
Ndio.
Lakini kwa ujumla Victor alikuwa kati ya mastraika ambao tulikuwa tunashindana.
Ndio, ndio.
Yeye alikuwa upande wa pili na mimi nilikuwa upande mwingine. Yeye akifunga na mimi lazima nifunge.
Ewa.
Ndio, ndio.
Tena yeye alikuwa mimi nikifunga anasema haiwezekani Mgunda afunge mimi nisifunge.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kati ya mastraika ambao walikuwa wana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Pesi yake kubwa ilikuwa ni kufunga, alikuwa na uwezo sana mkubwa sana wa kufunga.
Ndio, ndio.
Kwa sababu alikuwa ana bodi nzuri, ana height nzuri, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni ile pesi yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani alivyo na pesa aliyokuwa nayo ilikuwa vitu viwili tofauti.
Sawa, sawa.
Lakini mtu ambaye alikuwa na uchu wa kufunga. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu kama striker mfungaji.
Sawa.
Alikuwa ni mtu hata nje ya mpira alikuwa ni mtu mzuri sana, ni mtu mcheshi, mtu wa kupenda penda masiara kidogo. Lakini kwa ujumla wake alikuwa ni mmoja kati ya mastriker wazuri ambaye ndiye alikuwa mpinzani wangu mkubwa, kwa nini yeye akifunga na mimi nafunga.
Sawa kaka Mgunda, mimi nakushukuru sana. Nijibu swali langu la mwisho, mkiwa mkienda kwenye timu ya mkoa wa Tanga pale, mlikuwa mnatumikaje?
Maana kumbuka Taifa Cup ya mwisho kucheza naye mimi na yeye ilikuwa ni mwaka 89.
Ndio.
Wote tulikuwa tumechaguliwa timu ya taifa.
Ndio.
Taifa Cup ilifanyika Arusha.
Ndio timu yenu hii hapa. Ndio.
Na kempi ya timu ya taifa iko Arusha.
Ndio.
Tuna mechi tunacheza na Dodoma.
Ndio, ndio hii hapa mechi yenyewe. Taifa Stars na
Tukaambia wale wachezaji ambao wako timu ya taifa tukaja tukaombwa pale.
ndio.
Kwa hiyo nika strike mimi na yeye.
Yeye alicheza ngapi na wewe ngapi?
Kumbuka. Nani?
Yeye alicheza namba ngapi na namba ngapi?
Mimi yeye alicheza namba 9, mimi nikacheza namba 10.
Bwana huo moto balao. Hiyo si ni kama Baleke na Fili hapo Simba sasa hivi.
Yaani bahati nzuri au mbaya tunaanza mpira kwenye dakika kama ya 5-7 hivi. Dodoma wakafunga, Mazengo Warriors wakafunga goli moja.
Ehe.
Na ukumbuka wakati huo mimi nimecheza Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wengi wa Dodoma tumecheza tunafahamiana vizuri tu.
Ndio.
Wakanitania, nyinyi hata kama mmeleta wachezaji kutoka timu ya taifa sijui nini, sisi leo hapa mtatueleza ni nani? Sisi tunatoka Dodoma kuja kufanya kazi tu hapa. Nikamwambia Dodoma, bahati nzuri na ni marehemu Victor, yeye ni mwenyeji wa Dodoma.
Ndio, ndio kabisa.
Tena Kongwa kule.
Kongwa ndo kwao na ndo alipozikiwa.
Sasa bunge lilikaa kama kamati.
Wewe na Victor Mkanwa bunge likaka kama kamati.
Mpira tunatakiwa tuanze, tuanze kwanza, bunge likakaa kama kamati na baba mwasikia hao. Na ushatufunga hao. Lakini maneno yote yale ni yetu sisi. Kwa sababu sisi ndio tumeongeza kutoka national team kuja hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe tukaongeze jino. Tuliwapiga magoli 3-1, mimi na yeye tulifunga.
Bwana Mgunda. Nikushukuru sana bwana na nikutakie maandalizi mema kwenye mechi zenu zijazo Simba Sports Club.
Amina.
So far so good, we are happy with you.
Hapana chance. Thanks a lot brother, we are together.
Asante sana kwa simu yako.
Nisalimie sana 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 midfield wangu Dilunga.
Bwana nakusikia bwana, mtia neno kidogo Dilunga hapa, tia neno.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru, asante sana.
Unamsikia na wewe?
Asante sana, asante sana midfield mzalamu, asante.